Hatimaye Nandy amepokea cheti maalum kabisa kutoka kwa The Recording Academy, waandaaji wa tuzo za Grammy. Na hiki cheti amepewa kwa sababu katika tuzo zilizopita za Grammy kuna album ambayo ilikuwa inawania kipengele cha Best Reggae Album, album yake Etana wa nchini Jamaica, album inaitwa Pamoja. Sasa mle ndani kuna wimbo ambao Nandy kashirikishwa, na katika hizi tuzo za Grammy kama mtu akishirikishwa katika album ambayo imetajwa kwenye tuzo za Grammy, basi naye vile vile anakuwa anatambulika kama mtajwa, nominated artist katika tuzo hizo. Cheti hicho kinasema, The Recording Academy presents this certificate to Faustina Nandy Charles, mabano Nandy kwa maana ndio jina lake la muziki, la kazi, in recognition of your participation as featured artist on the Grammy Award nominated recording Pamoja by Etana, Best Reggae Album, 64th Grammy Award year 2021. Kwa hiyo album hii ya Etana Pamoja ilitajwa kuwania tuzo za 64 za Grammy, ambamo mle ndani Nandy alikuwa ameshirikishwa vile vile. Kwa hiyo ameshare hii leo kwa kuandika, asante Recording Academy kwa kushirikishwa kwenye kolabo na Etana Pamoja iliyokuwa nominated Grammy katika album bora ya reggae. Alpha kaandika kwa Kiingereza vile vile. Naona watu wengi wamempongeza hapa, akiwemo Joh Makini, Mr Eazi kamwambia congratulations Queen, Billnass kampongeza kumwambia congratulations Mama K. Sasa hapa ndo kuna maswali vile vile. Je, kama ambavyo inasemekana kwamba kajifungua, ni kweli kajifungua? Labda kwa nini mumewe amuite Mama K? Kwa hiyo jina la mtoto linaanzia na K. Ommy Dimpoz anasema naona unataka kunitoa kwa trend sasa na posti na Messi. Jinako Bidazen Sudi Brown pamoja na wengine vile vile wamempongeza Nandy kwa kupokea cheti hiki cha kutambuliwa kuwa miongoni mwa watu waliotajwa kupitia albamu ya Pamoja ya Etana katika tuzo za Grammy. Hongera Nandy. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.